Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea visiwani Zanzibari ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club ambao walikuwa wenyeji wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kabla ya kwenda kutazama mchezo huu kwa undani zaidi, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao mnyama Simba ameweza kuupata dhidi ya Azam Football Club. Like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Mzizima Dabi kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Azam Football Club. Fahamu kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza dakika ya 14 klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao kupitia kwa mchezaji Leonel Ateba, ambapo Leonel Ateba aliweza kufunga bao safi kutokana na setup nzuri ambayo iliweza kufanywa na mchezaji Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo tunashuhudia Leonel Ateba kutokana na utulivu wake akaweza kuwapunguza mabeki wa klabu ya soka ya Azam na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa mbele kifua wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili mnyama Simba Sports Club akaendelezea pale ambapo alipoishia, kwa sababu Simba waliweza kupata faulo hiyo ikapigwa na Fabrice Luamba Ngoma, kisha Debora Fernandes Mavambo aliweza kupiga kichwa safi, lakini mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Azam aliweza kuona kurudisha mpira katika box lake, lakini Fabrice Luamba Ngoma MT, mchezaji ambaye amerejea katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa mzunguko wa tatu ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa mnyama Simba Sports Club amecheza mechi tatu. Katika mechi tatu ambazo Simba wamecheza, basi kwa upande mwingine wameweza kujikusanyia alama 9, ambapo Simba wameweza kushinda kwa 100% kwa sababu wameweza kushinda mechi zao zote. Hebu bwana, tuambie eneo la comment kwa upande wako ni nani ambaye ameweza kukosha katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club. Kama bado huja comment, hebu comment kwenye section hapo. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba, ambapo ameuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC ukionyesha klabu ya soka ya Singida wakiwa kileleni huku mnyama Simba akiwa katika nafasi ya tatu. Na mara baada ya Ali Kamwe kuposti msimamo huo akaandika hivi: msimamo haunogi kabisa, ligi kuu inaongozwa na timu ndogo. Ngoja Yanga Sports Club tupambane, tusogee tena insha Allah mpaka tutafika kwenye nafasi ambayo kila Mtanzania atafurahi kutazama na kushare kwa wengine msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona hapa Ali Kamwe ametuma kijembe kizito kwamba Yanga Sports Club wakicheza basi kwa upande mwingine watakwenda kuzishusha zile timu ambazo zipo kileleni. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara, naye pia ameweza kutuma dongo zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya timu ya soka ya Simba kucheza dhidi ya Azam Football Club na kuweza kushinda magoli 2-0, ambapo Manara anasemaje? Anasema hivi: naona Pwagu na Pwaguzi wamevunja kikoba leo na magoli yao ya offside. Hapa akimaanisha kwamba Pwagu na Pwaguzi walikuwa wakicheza mechi ambayo kwa upande mwingine ilikuwa na magoli ya offside. Kwa hiyo tunaona hicho ni kijembe kizito kutoka kwa Manara mara baada ya mnyama Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam Football Club. Nini maoni, ni mtazamo kwa hiki ambacho amekisema ndugu Haji Sunday Manara? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.